Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote, kijana wake Ricardomomo pamoja na mkewe. Mama Dangote ameweza kumpongeza Ricardomomo baada ya kufunga ndoa usiku wa kuamkia leo. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Mama Dangote aliweza kuposti video ya Ricardomomo akiwa anafunga ndoa na mkewe. Baada ya kuposti video hiyo, aliandika ujumbe wa kumpongeza akidai ya kwamba mwanangu Momo, umejua kunifurahisha, umenifurahisha, umenifurahisha tena. Hakika wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Umeniletea mkwe mzuri, mchapakazi, mpenda amani na ni mzuri kweli kweli. Nimefurahi sana mwanangu Ricardomomo. Mimi kama mama mtu ninalo jukumu la kuwaombea wanangu, ndoa yenu ikawe yenye amani, upendo, mafanikio zaidi. Hakika wakati huu umejua kunichagulia mkwe, hongera yako na Mwenyezi Mungu akaibariki ndoa yenu. Asante sana mwanangu Ricardomomo. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Mama Dangote kwenda kwa kijana wake Ricardomomo akidai ya kwamba amemletea mkwe mchapakazi. Mama Dangote, kwa hiyo yule mkwe wa kwanza alikuwa sio mchapakazi. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Mama Dangote kwenda kwa kijana wake akimpongeza baada ya ndoa yake. Lakini baadhi ya mashabiki wanadai ya kwamba huenda ndoa hii ikawa ya mchongo. Huenda ndoa hii ikawa ya mchongo kwa sababu familia hii kwa heka heka haijambo. Wanadai ya kwamba wengine kwenye komenti hapa wanadai ya kwamba huu walikuwa na shuti nyimbo ya Lava Lava, kwamba hii video walikuwa na shuti nyimbo ya Lava Lava. Hayo ni baadhi ya maoni, lakini mama wa mtu ambaye ni Mama Dangote ameweza kumpongeza Ricardomomo kwa hatua hiyo ambayo ameamua kuichukua. Lakini familia nzima kwa ujumla naona imefurahi kweli kweli. Nimeona Diamond Platnumz aliweza kushare tukio zima, alimpigia video call japo hakuhudhuria kwenye tukio hilo, yeye alimpigia video call akaweza kushare video hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini nimemuona Esma Platnumz na watu wa karibu wa familia hiyo wameendelea kufurahia kweli kaka yao mkubwa kujipatia jiko. Huyu hapa kaja kaandika maoni yake akisema kwamba nyie sio wa kuamini, siku ile Eddie Santos kamua Masha mapicha ya harusi kibao, kumbe futuhi. Lakini bora ise Momo amemuvuoni, maana haikuwa kazi rahisi kumwacha yule mwenye shepu kama furushi la mikopo ya plastiki. Oh, hii ndoa au comedy? Lakini mke wangapi huyu jamani? Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba je, Mungu ni kila kitu kwenye maisha yako? Kama ni jibu ndio, like comment hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora alivyoachana na lile balaa, tako kama TV ya kichogo. Lakini bora maana yule mwenye tako kama furushi hamfai. Lakini huyu hapa akaja akasema mashallah, kaishi kwa upendo na amani. Akaishi kwa upendo na amani. Lakini Momo kaoa jamani, akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kazi tulivyokupa ni kutuletea umbea, haya tuposie umbea jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie hamuaminiki kabisa, huenda ikawa ni keke. Lakini nusu nakubali, nusu nakataa, nusu nakubali, nusu nakataa. Lakini huyu hapa jambo jema sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama Momo huyo jamani. Lakini mashallah, mama mtu ameitakia baraka ndoa hii. Juma leta umbea kamili, huyo dada ni nani? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema du, video mpya hiyo, sina uhakika na familia hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Diamond kama ana namba kusindikiza wenzake, lakini yeye kuoa Lakini mashallah, Mungu aijalie ndoa hii ikawa ya heri. Plastiki vurugu, plastiki vurugu, sijui leo yupoje huko, ila hii sio kiki kweli. Watu wengi hawaamini, wanadai ya kwamba huenda ikawa ni kiki. Familia hii kwa heka heka wanaijua, kwa hiyo hawajaamini kabisa kama mambo haya yanaweza kutokea.